Kwako unadhani Yanga kuandika ile barua iliyovuja mitandaoni kulalamika kuhusu match fixing ilikuwa ni sawa au utakiwa kubali tuishi?
Sasa utatakiwa kuthibitisha nani na nani wamepanga matokeo. Kutoka kuvuka kwenye eneo hilo kwenda eneo linalofuata ambalo ni nusu finali, unahitaji kuwa na kikosi chenye uwezo mkubwa. Yanga hata kwa namna walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanacheza kama underdog wanaowasubiri timu kubwa wakushambulie, wakikosea sisi tuwapige counter attack.
Wakosea.
Yanga haijawahi kufika kama Mamelodi. Haiwezi kwa sasa ilipo. Kama Yanga ingekuwa stronger enough, wangeweza kuwafunga Mamelodi.
Kwenye exclusive interview leo niko na mchambuzi wa soka Jemedari Saidi Kazumari, the voice of the voiceless, kutokea hapa Palm Village Mikocheni ambako ziko headquarters za AyoTV. Lakini leo tunafanya interview kwenye mall, moja kati ya mall kubwa na nzuri ambapo utapata huduma zote katika mall hii hapa. Jemedari, karibu Palm Village bwana.
Yep. Aisee, nashukuru. Huwa nakuja lakini mara nyingi huwa naishia hapo mbele kwenye kirestaurant kile na nini, napiga piga story na washikaji na nini, lakini huku nimejifunza kitu kipya.
DMKF. Jemedari, kubwa ambacho tufanya sisi tukuite leo, tunataka tuone tathmini yako. Weekend iliyomalizika kuna wawakilishi wa Tanzania wote wameaga michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa Afrika, Simba ameondolewa, Yanga ameondolewa, lakini ndio imekuwa gumzo zaidi, goli sio goli, wameonewa. Kwa mtazamo wako na kwa namna ulivyoangalia, je, ilikuwa ni goli halali au sio goli halali?
Nishasema mara kibao, baada ya mechi kuisha tu niliandika nikasema kwamba Yanga wamedhulumiwa. Ile ni dhuluma, Yanga imewakuta, lakini ni kitu cha kawaida kwenye mpira kwa sababu wamedhulumiwa. Kwangu mimi lile ni goli. Kulikuwa na shida kidogo ya production, watu waliofanya production, najua CAF wafanye production, hata wao wanachofanya wana hire kampuni inayofanya production, alafu na kampuni inayo air ile kitu. Kwa sababu hata wakija hapa nyumbani wananunua, wanarusha matangazo na wanaofanya production ni tofauti. Kwenye ile kampuni hawakuwa na kamera ya juu ya goli. Kuna kamera zinakuwa zile zinashuka zinapanda. Ile ndio ingetupa uhalisia wa ile, lakini kwa macho ya kuangalia ule mpira umevuka mstari, hakuna shida yoyote. Ukiuangalia unavyopigwa mara ya kwanza, unavodunda pale ndani, ukitoka, that should have been a goal. It's a clear goal. Lakini ni kitu ambacho kimeshawahi kutokea several times, sio? Na kitu ambacho kingeweza kuturahisishia kujua ni goli au sio goli ingekuwa ni GLT, goal line technology, na wala sio VAR. Kwa sababu VAR, by the way, goli sio goli sio sehemu ya matukio VAR inaamua. VAR inaamua vitu vingine tofauti kabisa. Sawa. Kwa hiyo wenzetu wame advance teknolojia iliyokuja mwanzo kwao ilikuwa ni GLT, goal line technology, baada ya controversies kama zile kuwa zimetokea mara kadhaa, na na hakika ingekuwepo goal line technology leo Yanga labda Mamelodi na wenyewe labda wangesawazisha, who knows, wakashinda, lakini kama ingebaki kwa vile mchezo ulivyokuwa unachezwa, Yanga walikuwa na nafasi kubwa ya kwenda nusu finali na lile lilipaswa kuwa goli.
Baada ya tukio hilo kuna mambo mengi yameibuka, kuna wanasiasa ambao wameshauri Yanga hii ni kama match fixing, lakini kubwa nyuma yake ni kwamba wanaona kama Mamelodi imependelewa kwa sababu rais wa CAF ni klabu ambayo ana vinasaba nayo. Alikuwa anaimiliki, lakini baada ya kushinda kwa rais wa CAF akaachana nayo, sasa hivi iko chini ya mtoto wake, lakini hauwezi kuondoa ukweli kwamba bado ana vinasaba nayo. Kwako unadhani Yanga kuandika ile barua iliyovuja mitandaoni kulalamika kuhusu match fixing ilikuwa ni sawa au utakiwa kubali tuishi?
Malalamiko yana namna yake ya kuwasilisha malalamiko, na mimi ningewaunga mkono Young Africa kama wangelalamika, kwa sababu pia mimi niliandika kwamba bwana, Young Africa wanapaswa kulalamika ili kuweka record sawa. Ukilalamika kwamba sikubaliani, labda sijaridhika na namna waamuzi walivyochezesha mchezo, hakuna shida, na kuna namna kanuni inaelekeza namna ya kuwasilisha malalamiko. Shutuma ni kitu tofauti. Unaposema kuna match fixing, maana yake unashutumu kulikuwa na upangaji wa matokeo. Sasa utatakiwa kuthibitisha nani na nani wamepanga matokeo. Na bahati mbaya kwenye ile barua imetaja kwamba kulikuwa na match fixing in favor of Mamelodi Sundowns. Unanielewa? Sasa Mamelodi wanaweza kutaka kujua kwamba yani imekuwaje, kwa nini sisi tumeapia kwenye hiyo kitu. Sio kitu kizuri sana, na nasema leo kwa sababu nilifanya uchunguzi, nikawauliza watu wengine kutaka kujua kwamba hii imekaaje, na wenyewe maoni yao, ingawa hawakutaka yatolewe mbele, lakini walisema kwamba bana, hii haikuwa sawa sawa, na mimi wangeniuliza nisingeshauri hiki kitu. Mimi kwa mwanzo kabisa nilivyoona match fixing is a serious allegations, Yaani unapaswa kuwa na uhakika wa hicho ulichokisema kabisa.
Wanasema ndio kosa la juu zaidi katika mpira.
Kupanga matokeo. Yaani wewe au unajua tunasema mpira ni mchezo ambao hautabiriki. Sasa wewe ukipanga matokeo unautabirisha mpira. Yaani wewe unakwenda unajua matokeo. Sawa? Yaani unaondoa sifa ya mchezo wenyewe wa mpira kwamba hautabiriki. Sasa hiyo ni serious allegation. Hiyo ndo chaji ya juu kabisa kwamba bana hawa wamepanga matokeo na ukipatikana na hatia wanakufuta. Kwa hiyo kwamba swala la kwamba tumepanga kuna kupangaji wa matokeo nisingeunga mkono, na nadhani idara ya habari na sheria ya sheria na sio na nini sijui, lakini idara ya sheria ilipaswa kuact kama consultants. Hapa ndo eneo unapofanya consultation, kwa sababu sisi wengine ni maamuma wa sheria. Nyinyi ndio mnajua kwamba bana kisheria hii imekaa 1 2 3 na sentence hii ina maana hivi, neno hili lina maana hii. Nyinyi badala ya kutumia emotions, maana yake ungetumia weledi na kuelekeza kwa hapana. Unajua maybe wakubwa wanaweza wakaja wakakwambia kwamba bana hii ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Wewe hulazimishi kuandika. Wewe utasubiri watu wakishakuwa wamepoa, utawaelekeza kwamba jamani, hii imekuwa 1 2 3 hivi, tusifanye hivi. Hata ukiandika unaambia tunaandika hivi, lakini haya ni makosa. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndo consultation unafanya. Labda mabosi hawataki kukuelewa. Okay, anyway, taandika mnavyotaka ni hivi jamani, mmeridhika ndio, lakini kuna makosa humu. Tunaweza kuwa charged kwa 1 2 3 na tutashindwa kudhibitisha. Kwa hiyo hapo watu maana yake ikishachukua siku 2 3, kila mtu ameabsorb ile situation, ameanza kupunguza hasira, ingeweza ikasaidia. Lakini within 24 hours ushaandika, ushafanya nini? Anyway, kila mtu, ile ni taasisi ambayo inaongozwa na watu wenye maarifa, lakini kama ungepata consultation na kwa watu sahihi, nadhani ile isingepaswa kuandika vile ilivyoandikwa. Malalamiko, I agree.
Baadhi ya watu wanasema huenda imeandikwa vile, wanaamini ukiweka mechi fixing mechi inaweza ikarudiwa.
No, yani goli mpira umeingia alafu hawakusema kama ni goli. Hapana, sidhani, sioni namna ambayo mpira unaweza kurejewa. Lakini kama kungekuwa na makosa ambayo yako wazi sana, yako wazi sana na yamejirudia kwenye mchezo. Unajua pale kuna referee assessor kwenye mechi ile, CAF anapeleka referee assessor, hata hapa alikuwepo, lakini pale anapelekwa kamisa. Hawa wote wanatoa ripoti za mwenendo wa referee. Hawa wana max. Hata hapa Dar es Salaam Tanzania huwa tunafanya. Wale wanaowasimamia unatoa na max ngapi chini ya 10. Out of 10 mwamuzi amepata ngapi? Sawa. Utafsiri wake wa sheria ukoje? Unanielewa? Utimamu wake ukoje? Sasa zile ripoti ndio zitatumika pia kwenye kufikia maamuzi. Huyu utafsiri wake wa sheria ulikuwaje? Game nzima ilikuwaje? Kuna game moja South Africa ishawahi kuchezeshwa ikarudiwa, na kwa sababu yule mwamuzi nafikiri kutoka Ghana alifanya vitendo vya ovyo kabisa, ikabidi mechi irudiwe.
Yeah, South Africa na Ghana.
Watu wanajaribu kuinasibisha na mechi wakati fulani Rage alikata rufaa na TP Mazembe, mchezaji alikuwa amecheza nchi ya Kiarabu, na wakati ule kulikuwa teknolojia haijakuwa sana. Mchezaji alikuwa na mkataba bado kule Uarabuni, akaja kucheza huku, ikaonekana Rage alivyokata rufaa mechi ikafutwa, matokeo yakafutwa. Swala la usajili kwamba ulichezesha mchezaji ambaye sio halali, hiyo mechi ni batili automatically.
Hajakidhi vigezo.
Kwa hiyo hakuna mechi hapo na hairudiwi, isipokuwa matokeo yanafutwa na yule ambaye ulikuwa unashindana naye ndio anapewa ushindi. Ndio kilichotokea kwa Simba. Sasa watu wanataka kunasibisha hilo eti na goli lililokataliwa. Goli lililokataliwa ni sawa sawa na mtu aliyefunga goli la offside. Kama kuna haki ya kuhukumu, hata hukumiwa mwamuzi, matokeo yatasimama. Kwa hiyo hakuna nafasi, siioni nafasi ya mechi kurejewa.
Mmoja kati ya watu ambao wamekuwa magumzo sana baada ya matokeo ya weekend ya klabu bingwa ni meneja idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally.
Yeah.
Aliweka wazi kwamba yeye amefurahishwa na Yanga kutolewa, akitumia jina la nyuma mwiko ambao ni slogan ya Yanga. Kutolewa kwa sababu anataka na wenyewe wasikie, wajifunze namna ambavyo Simba amekuwa akistruggle kwa miaka mingi robo finali. Kwako kauli hii umeipokeaje?
Kwa namna mbili. Namna ya kwanza, unajua watu wanachukulia rahisi sana kwamba Simba wanatolewa robo finali wakawa wanaitwa si mwaka robo si na nini na nini. Unajua tumefikaje hapo? Tumefika kwa sababu Simba wamenormalize kitendo cha wao kuingia group stage. Timu ya kwanza ilikuwa Young Africa mwaka 98, sio?
1998 Young Africa ndio walikuwa wa kwanza kuingia. Simba baadaye waliingia 2003 baada ya kuwatoa Zamalek. Sawa. Simba wakaja hapa kati wakafanya hiki kionekane kitu cha kawaida. Kila baada ya msimu mmoja wanaingia, wanafika robo finali, wanaingia. Sasa kwanza group stage ikaanza kuonekana ni kawaida Simba, kwa sababu wao hawaweki tena lengo la kufika group stage.
Target ya group stage.
Yani group stage ni ipo given. Wakatoka huko. Lengo lao sasa hivi wao ni nusu finali. Hawataki tena habari ya robo finali, kwa sababu wanaamini tukishaingia group stage sisi kwenye hilo group tutatoka tu. Kama tukua wa kwanza tutakuwa wa pili. Kwa hiyo hiyo kitu tumeanza kuiona Watanzania kwamba ni kitu cha kawaida. Aliyetufanya tuone kitu cha kawaida ni Simba. Umeelewa? Sasa alikuwa anajaribu Ahmed kuonyesha watu kwamba nyinyi mlikuwa mnaona kawaida, lakini kwa sababu sisi tulikuwa tunafika. Ndio maana hata Yanga kwenye malengo yao yalikuwa ni wao kucheza group stage. Hawakusema robo finali, group stage, kwa sababu hawajawahi kucheza miaka 25 na zaidi. Si ndio? Sasa inapokuja kutokea, wanapokuja group stage, watakachokipata ni bonus. Wamepata bonus ya kufika robo finali. Ahmed anasema tulitaka na nyinyi mtoke muone inapokuwa kutoka kuvuka kwenye eneo hilo kwenda eneo linalofuata ambalo ni nusu finali, unahitaji kuwa na muscles kubwa. Unahitaji kuwa na kikosi chenye uwezo mkubwa. Yote tunayozungumza haya, sio goli, sio goli, sio na nini na nini na nini. Lakini kama Yanga ingekuwa stronger enough, wangeweza kuwafunga Mamelodi. Hata hiyo tungesahau. Lakini unajua Yanga hata kwa namna walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanacheza kama underdog wanaowasubiri timu kubwa wakushambulie, wakikosea sisi tuwapige counter attack, mechi ya nyumbani na mechi ya ugenini.
Wakosea.
Hiyo inaonyesha tosha kabisa kwamba sisi vikosi vyetu ni vya kawaida kulinganisha na wao. Sawa. Lakini kauli ya Ahmed kwa namna nyingine kama Mtanzania haitoi picha nzuri, kwa sababu tulikuwa na timu mbili. Sisi ni nchi peke yake, tulikuwa na timu mbili pale. Najua upinzani wao, najua watu wanasema uzalendo hauko kwenye klabu, lakini hata kama unafurahi, furahi basi moyoni kwako.
Club.
Usilete public, inatengeneza picha sio nzuri. Na hivi ndivyo tulikuwa tunawaambia watu waliokuwa wanaleta ujinga kama huu mwanzo. Hichi unachokifanya baadaye kitakuja kuleta picha sio nzuri. Unaelewa? Kwa sababu mara nyingine tunazungumzia mpira ni swala la kitaifa, tunazungumzia kama jambo ambalo sio la mtu binafsi, sio la klabu, ni maendeleo ya nchi. Kwa sababu timu ikienda ikifanikiwa, tutakaposema tunapeleka timu nne, hatupeleki timu hiyo hiyo mara nne, tunapeleka na timu zingine. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo hilo ni jambo sio la Yanga peke yake, sio la Simba peke yake. Hata Simba alipokuwa anafanikiwa ndio amepeleka timu nyingine. Kwa hiyo nadhani angefurahi akakaa nao moyoni. Furaha zingine hazipaswi kuwa wazi. Unabaki nao moyoni kwamba na wao wamepigwa, wamekaa wameona.
Kwa viongozi wa serikali wanahamasisha, wanatamani sana kuona shabiki wa Yanga akishangilia Simba na Simba akishangilia Yanga katika hatua ya kimataifa, lakini inaonekana kama ni swala gumu sana. Unadhani nini kifanyike ili pengine watu wakutane katikati hapa?
Haliwezekani, haliwezekani kwa sababu hata huko kwa wenzetu. Sawa, tujaribu kuhamasishana. Atakayeelewa aelewe. Isiwe lazima. Yaani mimi kama mimi nikielewa kwamba leo nakwenda kuangalia Young Africa, nitawasupport, kesho nitawasupport Simba, that is me. Kama kutotokea na mtu mwingine, huyo ni yeye. Isiwe lazima kwa sababu kila mtu ana itikadi yake. Si ndio? Sasa mtu anaishi kwenye itikadi yake mwenyewe. Lakini tutakuambia tu kwamba vyema ungefanya 1 2 3. Sawa, usipofanya hatukulazimishi. Si ndio? Sasa leo wewe kuambia Yanga washangilie Simba kwa sababu wamefika nusu finali, hautakuelewa. The vice versa is true. Wewe waambie Simba bwana eti wao wanafungwa kule Masri kule, alafu wewe uambie bwana sasa Yanga wamepita nini nini mkawashangilia, nani atakuelewa? Hawezi kueleweka. Ingawa kama nchi mimi nakubaliana kwamba mtu aumie akae zake pembeni, lakini mimi ninachopinga ambacho naweza kupinga dhahiri ni watu kwenda airport, si kwenda na majezi, si unakupokea timu, ukafika pale uwanjani unashangilia, wewe kidogo akili yako inaweza kuwa haiko sawa sawa.
Jemedari, uko kwenye mpira na una connections za ndani za baadhi ya vitu. Kuna vitu ambacho kinaendelea upande wa Simba. Yanga ametolewa of course kwa utata, lakini imeonekana Yanga wame cool down. Wamekubali na wameamini wamedhulumiwa. Simba ametolewa, lakini mashabiki wake wamekuwa wakipiga kelele kwa kiwango kikubwa. Lakini sasa hivi kelele kubwa ni ile eneo la ushambuliaji pale wakina Jobe na Freddy wamuona kama sio usajili sahihi ukizingatia walioondoka wakina Baleke pamoja na Moses Phiri.
Yeah.
Wamefika mbali na kusema klabu yao haisogei, imestaki kila siku pale pale. Simba kuna nini ambacho kinaendelea?
Kwanza nikwambie kitu. Kuna mashabiki wa Simba Wanajaribu kufanya vitu ambavyo natafuta neno sahihi ambalo linaweza likawa fit, silipati sawa sawa, kwa sababu unajua eti mtu analia analalamika kwamba anasema serikali wanawaachia watu hii timu, sijui hii ni Simba, sijui guys, Simba wamecheza na Ahly ambao ni mabingwa wa kihistoria, klabu ya karne huko Afrika, ni klabu ya karne, imeshacheza klabu bingwa wa dunia several times, ndio klabu inayoongoza kucheza fainali nyingi, ndio klabu inayoongoza kucheza nusu fainali nyingi, ndio klabu inayoongoza kucheza robo fainali nyingi. Yani kila unachokisema Ahly ndio wanaongoza.
Ndio na mataji mengi.
Sawa? Yani Ahly ni far much better than Mamelodi. Ndio mabingwa watetezi wa hiki kikombe. Unaelewa? Mchezaji wao wa mwisho wa chini mshahara wake ni dola 50,000. Benchikha analipwa dola 35,000. Unaelewa? Upaswe kujua kwamba hiyo ndo klabu unaoshindana nayo. Eti wewe unalia imekutoa wewe Simba ambaye mchezaji wako umemsajili kwa dola 100,000. Sasa Mohamed anakuja anasema mimi nimetoa hela, nimetoa bilioni 2 kwa ajili ya usajili. Bilioni 2 anataka hizo zinunue wachezaji wote, ambazo kule zinanunua mchezaji mmoja. Sasa hiyo ndo timu unaoshindana nayo, alafu eti unakaa kabisa unaita kamera unalia eti wewe timu yako imetolewa na Ahly. You are not serious. Kuna sehemu unapaswa kujifikiria kwamba hiki sio sawa sawa. Unaelewa? Na mimi nadhani Simba walipaswa kupongezwa pia kwa sababu, au kuhurumiwa kwa sababu wamecheza na timu stronger than timu yoyote kwenye continent kwa muda mrefu consistently. Yes, inawezekana sasa hivi performance nzuri iko kwa Mamelodi, sio? Lakini overall hawa jamaa wana uwezo mkubwa kwa muda mrefu. Sawa. Sasa wana makosa yanafanyika kwenye usajili, namna ya nani anaondoka, nani anaingia, of course sio nzuri. Kwa hiyo maana unaweza kwenda kumchukua mchezaji anaitwa Freddy, mchezaji anaitwa Jobe, kwenye occasion kubwa ambayo ungemtaka akusaidie, unamweka substitute. Maana yake taarifa anaotoa mwalimu kwa viongozi ni kwamba mmeniletea watu hawafai kucheza kwenye mashindano haya kwa kiwango hiki.
Hawafiki.
Kwa hiyo mna kazi ya kununua watu ambao wana fit kwenye eneo hili. Ndio taarifa anayokupa Benchikha ambaye robo finali na Ahly nyumbani anawaweka mastreka wako wakubwa nje. Robo finali na Ahly ugenini tunataka kushinda, anawaweka hao mastreka bado nje. The message ni kwamba hawa hawafit kwenye hiki kikosi. Lakini pia Simba lengo lao si nusu finali. Kama unamnunua mchezaji ambaye hawezi kufiti kwenye robo finali, nusu finali mnafikaje? Hamwezi kufika, tafsiri yake. Kwa hiyo bado wanapaswa kufanya scouting, wanapaswa kufanya kununua wachezaji more competent wa kuwafikisha hatua inayofuata. Simba na Yanga tulizungumza na wewe, nilikuambia mwanzo hawana ubavu, yani ubavu wao ni mdogo wa kufika nusu finali. Leo nikuambia kitu kingine ambacho hujauliza. Tunasifiana, oh, walisema watu kwamba sisi tutafungwa. Yani sisi tunajisifia kwamba tumefungwa kwa penalty. Yani sisi tuna matatizo unajua. Unajua ujisifia umevuka. Unajisifia tumefungwa kwa penalty. Na unataka kujiona wewe eti na Mamelodi ni sawa sawa. Ndio nauliza. Hivi leo Simba leo anacheza mechi ya FA inaitwaje? CRDB Bank Federations Cup.
Federation Cup.
Waliwahi kutolewa Simba na wakiwa mabingwa watetezi, waliwahi kutolewa na Green Warriors. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Timu ya Aziz Kondo hapo alikuwa kocha. Simba waliwahi kutolewa na Mashujaa hao wanaocheza nao leo wakiwa daraja la pili sio la kwanza Mashujaa. Sawa? Je, wakati Mashujaa wanaotoa Simba, Green Warriors wanaotoa Simba, ilikuwa ina maana kwamba Simba na Mashujaa au Simba na Green Warriors walikuwa sawa sawa?
Hapana.
Hawakuwa sawa sawa. Kwa hiyo kutolewa kwenye mpira hakukufanyi wewe au kumfunga mtu hakukufanyi wewe uko naye sawa. Ndio maana Simba wanafungwa na Prison. Yanga wafungwa na Ihefu. Kwani Yanga na Ihefu ni sawa sawa? Sio sawa. Kwa kufungwa ni kitu kingine, kutoka sare ni kitu kingine. Unaweza ukamfunga aliyekuzidi, unaweza ukatoka naye sare aliyekuzidi. Haiondoi ukubwa wa yule, haiondoi udogo wa kwako wewe. Kwa Yanga na watu wengine kama Watanzania tunapaswa kujua kwamba yes, tulichoweza ni kuvumilia Mamelodi wasitufunge kwenye dakika 90, lakini umetuondoa kwenye mashindano. Wanaonyesha ukubwa wao, tumefika hatua ya penalty, sisi tumeingia mcheche, wamepata penalty zao wameondoka.
Hiyo inatosha. Wakati mwingine huhitaji performance kubwa kuvuka kwenye mechi ya mtoano, unahitaji kuvuka kwa ukubwa wako tu, ndio ulichokifanya. Kwa sasa si bado tunalalamika, oh, wachambuzi walisema, sijui nani alisema hivi, sijui na watu wanaokota vitu vya nyuma na kuvipost kujaribu kuwatengenezea watu shida na watu wengine. Na kwa sababu jamii yetu inataka vitu vya kipuuzi vinaonekana ndio vitu vya maana. Yanga haijawahi kufika kama Mamelodi, haiwezi kwa sasa ilipo. Mamelodi na budget kubwa. Watu walikuwa wanasema kwamba mchezaji mmoja wa Mamelodi sawa sawa na Yanga wote. Kwa sababu gani? Allende ananunuliwa kwa dola milioni 2.5, bilioni 7. Kikosi cha Yanga kina bilioni 4. Chote haiwezekani. Kwa sababu wachezaji wetu sisi tunanunua dola 50,000, dola 100,000, huyu tunapewa kwa mkopo. Sasa unafikaje bilioni 7? Haufiki. Kwa hiyo mtu akisema asihukumiwe baada ya matokeo kwamba oh, anakupa facts kwamba hawa wakubwa wako wazi, si ndio?
Ambazo ziko wazi.
Kwa hiyo mimi najaribu kuwaonyesha watu kwamba sisi viwango vyetu bado ni vidogo, ingawa tungeweza kufanya fluke tukaingia nusu finali, lakini leo hatupo. Hii mambo yote unasikia yanazungumzwa haya, sisi hatupo, na tumeandika na barua yani kuonyesha kama kuna match fixing, kisa mpira umeingia ndani ukatoka nje na hatukupewa goli. Lakini yanakataliwa magoli mangapi? Several times yanakataliwa magoli mengi tu, na watu wana take easy na maisha yanakwenda. Simba hawa robo finali ya Confederations Cup walifunga goli la offside kama unakumbuka na Orlando. Na Mugalu akaonyeshwa kadi nyekundu. Si unakumbuka? Goli la offside, clear offside ambayo inaamuliwa na VAR.
Nakumbuka.
Na mwamuzi aliambiwa nenda kwa VAR akasema no. It's offside.
Clear goal.
Na ikawa offside. Hawakuandika barua kwenda kwa yoyote kama wamepanga matokeo.
Hata mechi ya juzi wanasema Kibu Denis ilikuwa ni penalty alichezewa.
Ilikuwa penalty hata mimi, lakini mwamuzi alienda akatoa kadi ya njano kwa Kibu Denis. It was a clear penalty. Ndio maana mimi nasema ukiniuliza nitasema yes, inawezekana mtu anayesema mwamuzi labda alipanga matokeo ana hoja. Lakini mimi najaribu kuuliza kwa rafu aliyofanya Lomalisa, mwamuzi ambaye ameamua kupanga matokeo, si ndio point ya kumtoa ile? Badala ya kutoa njano, kwa sababu aliona foul akaiona ni ya njano, VAR inapoanza kukuambia njoo uone huku na wewe ujiridhishe, maana yake wao wana doubt. Na ukiangalia almost juu ya mguu amekanyaga Lomalisa. Lakini mwamuzi akaenda akasema no, it's yellow. Si ndio? Akarudi tukio la penalty ambalo walilalamika Mamelodi. Kama mwamuzi anapanga matokeo, pale si ndio unamrahisishia? Mtu kashapita na mpira na wewe umemsukuma kwa mkono. Mwamuzi anasema weka ndani pale. Amepanga matokeo. Tena unamwekea wewe urahisi kabisa.
Urahisi.
Ndio maana mimi namlaumu mwamuzi kwa kulikataa lile bao. Lile ni bao halali kabisa. Lakini siwezi kusema alipanga matokeo. Kwa sababu kuna incidents zinanikataza kwamba hapana, huyu alikuwa hapangi matokeo. Inawezekana ile kwa bahati mbaya akakosea tu, lakini sio kwa nia ya kupanga matokeo.
Jemedari, swali langu la mwisho, kuna mashabiki wanalalamika, akiwemo kuna mmoja anaitwa GB65 analalamika, anasema kwamba tofauti ya Yanga na Simba sasa hivi, Yanga wakienda kwenye kusajili mchezaji, injinia hafikirii mara mbili, anafanya maamuzi. Simba hela haipo, tajiri hatoi hela. Kwako una mtazamo gani kuhusiana na hii kauli?
Kuna faida na hasara za kuwa na maamuzi ya mtu mmoja na kuwa na maamuzi ya group. Sawa. Faida kubwa aliyokuwa nayo Young Africa, maamuzi anafanya mtu mmoja akisaidiwa na wachache mara nyingine. Kwa hiyo inapo feli ni swala la mtu mmoja. Unajua mara nyingine usajili sio kitu cha kutaka watu 30 na huyu apitie na yule afanye hivi na huyu atoe ushauri na huyu nini. Mara nyingine unawataka watu wa mafundi wakusaidie. Njia zote inategemea unazitumiaje tu, zinaweza zikakusaidia. Yes. Yanga faida aliyokuwa nayo engineer ni mfanyakazi wa GSM, ni mkurugenzi GSM wa uwekezaji. Anaongea na tajiri anayetoa hela moja kwa moja, si ndio? Yaani anaweza kugonga mlango wa tajiri, bana, tuna mchezaji lazima tumnunue huyu ili kule tulikowekeza tufanikiwe. Ushaelewa? Bana, kuna hiki lazima tukifanye, huyu kocha tusimwache. Lakini Simba walikuwa na huyo mtu mwanzo, sasa hivi ni lazima wakamgongea tajiri. Sasa inategemea tajiri atafungua au afungue.
Au asifungue.
Na yanazungumzwa mengi kuhusiana na hilo kwamba muda umepita, tajiri hayuko karibu na timu, na tajiri unajua sasa hivi anaishi sana Dubai. Hayuko sana Dar es Salaam, anakuja Dar es Salaam kwa matukio tu.
Sawa. Sasa sometimes unaweza kumtafuta usimpate. Kwa hiyo ni ngumu kidogo mambo yao ya usajili na kuendesha timu imekuwa gumu kidogo. Kuna vitu vingi vimepita hapo katikati. Kwa hiyo Simba wameshindwa kwenye sajili za ki political signings. Kwa mfano issue ya Aziz Ki, hata Simba walikuwa wanamtaka. It was a political signing. Lakini Yanga waliweza, na kwa sababu engineer alikuwa under field, alikuwa pale mwenyewe. Wewe kama unaagiza, unamwagiza agent and so and so and so, na mtu aliyoko field, wewe unafikiri nani atashinda?
Alipo field.
Yuko pale anasema bwana kashinda. Si ndio? Leo Aziz Ki ni keki, kila mtu Aziz Ki maana atakwenda South atakufanya. Sio? Walishinda hiyo political signing. Wanaweza issue ya Morrison walimchukua wakati Simba sio kwamba walikuwa wamemwacha as such, walikuwa wakamtaka wakamrudisha huku. Kwa hiyo Yanga wana hiyo wana huo uwezo wa kwenda wakalifikia jambo wakalimaliza kwa haraka kuliko ni jambo linalohitaji vikao huku Simba. Unaelewa? Lakini pia Simba mimi nataka kuwasaidia ni kuwaambia kwamba wanapaswa kuangalia kwa ufasaha. Yes, wana scout, sijui wana, sio kila atachosema huyo scout wenu, sio kila atakayekuletea mchezaji yuko sahihi, na nyinyi mnapaswa kuangalia kujiridhisha kwa muda mrefu.
Unaamini yeye ndo anawasajili wachezaji wanaoletwa Simba?
Hapana. Na kuna kitu kingine kinawasumbua pia watu kwenye sajili zetu za siku hizi ni statistics. Amefunga goli 18, ana assist 7.
Asisi
Unaambiwa mpaka leo Fred huko Zambia, yeye ndio anaongoza kufunga mabao. Lakini huku hizi tuna ligi yetu ambayo katika hao wanaotuzunguka hapa, kaligi ketu kako mbali.
iko huko. Tumewaacha.
Ndio maana sisi tulikuwa tunaambiwa namba 5, namba 6 kwa ubora, si ndio? Sasa unapoenda kumchukua mtu wa chini huko, unatakiwa ujiridhishe vitu vingi ili akija huku, je, atafiti huyu? By the way, hamumsajili kwa sababu mnakwenda kucheza na Mashujaa. Nyinyi si ni watu ambao mnataka kucheza nusu finali ya Champions League. Sasa why do you have to kuangalia hapa? Kwa msiangalie kule, je, huyu siku na hali itakuwaje?
Kwa lugha nyepesi, usajili wa sasa hivi wa Simba na Yanga wanatakiwa wasajili kwenye vilabu vikubwa ambavyo ligi kubwa ambazo wenyewe wanaweza kushindana nazo.
Simple. Kwa sababu kinachotofautisha kati ya sisi na wenzetu ni ubora wa wachezaji na technical staff. Yanga, Simba wana at least wana mabenchi, lakini wale players technically hauwezi kushindana na wale watu wa juu. Mimi kwanza nimewapongeza sana Young Africa na nilianza kumpongeza mwalimu kutengeneza mfumo wa kuaccommodate Mamelodi kiasi kile, na wachezaji wakabeba ule mfumo wakafanya wakaishi nao mpaka Mamelodi wakuja kuwatoa kwa penalty. Big up kwa kile, kwa sababu you need to have wachezaji wasikivu wanaofuata utaratibu, unaelewa? You don't have quality ya wale, lakini wewe silaha yako ni ile tactical awareness. Tunachezaje ikiwa hapa tunafanyaje? Ukikubali ile nidhamu tu unawapa tabu. Ndio maana Mamelodi pamoja na kumiliki mpira sana wamepata tabu, lakini kuweza kufika walau kwenye penalty.
Shukrani sana Jemedari Said Kazumari. Asante sana kwa muda wako.